Hadithun akhar, hadithi nyingine, Mtume sallama anasema man lam yashkuri nnasa, qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume sallama, man la yashkuri nnasa lam yashkuri llah, ambaye hakuwashukuru watu, ambaye hawashukuru watu amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ambaye hawashukuru watu hamshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe huwezi kuwashukuru watu waliokutendea mema ukiwa unawaona na mema waliokufanyia unayaona, je, unaweza ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye humuoni, ambaye neema zake ni za dhahiri na zingine zimejificha? Hutaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo jambo hili lina mulazama kwamba mtu kimuona anawashukuru watu, basi ni vyepesi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kumshukuru mtu nelewana ambaye unamuona akakufanyia wema, kama alivyosema Mtume sallama, man sanaa ilaikum ma'rufa, atakayekufanyieni wema, fad'u lahu bil baraka, muombeni baraka, muombeni baraka. Kwa hiyo kushukuru hapa ni kwa lile jambo zuri mtu amekutendea, huo ni mukafaa, na hiyo ni katika husnul khuluqi, ni katika kulipa wema na ni katika tabia nzuri. Mtu amekufanyia kitu, mshukuru, muombee dua, muombee baraka. Sasa kuna mwingine ambaye yeye anafanyiwa wema lakini kimya kimya, mpaka watu wanalaumu, bwana yule jamaa bwana, hata umtendee wema hawezi kusema hata shukrani, hawezi kutoa shukrani yoyote, au hawezi kukusema jazakallahu khaira, barakallahu fik. Si katika tabia nzuri. Kwa ikiwa wewe huwezi kuwashukuru watu, basi hata Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kumshukuru ambaye humuoni Allah jalla wa ala. Tuelewana ya ibadallah, ya jamaa, mnaelewa? Barakallahu fikum, Allah walipe kila la kheri.